Majina naitwa Lukula Charles Ayeko, head coach Simba Queens. Cha kwanza namshukuru Mungu tumefika salama kwa mpira yetu ya kesho na Baobab. Lakini cha muhimu sana sisi tuko na pressure sana. Kwa hivyo ula anaongoza na pointi moja, alafu tushinde mpira hiyo mpira mbili imebaki, alafu tuangalie opponent atafanya hivi. Lakini kitu kizuri, kikosi kimekamilika, tumejiandaa vizuri. Kila mtu ako set kucheza mpira, kila mchezaji kwa kikosi hii ako set kucheza mpira. Kwa hivyo tunajua tunaenda kucheza mechi ya kesho kama cup final. Cup final ukipoteza mpira kikombe ubingwa usichukue ubingwa. Lakini sasa hivi kila mchezaji, kila mtu kwa kikosi chetu anajua kila mechi tunacheza ni cup final.
Okay. Unahisi labda kwa mchezo kati ya yule anayeongoza ligi JKT wanakuja kucheza na Fountain Gate hapa, mechi ile tunaweza tukasema ndio itakuja kuamua nani anakuwa bingwa?
Hiyo mechi lazima itatuonesha nani atakuwa ubingwa. Lazima hakuna ichiwezekani Fountain inaweza kuchupeleka alama 3 na JKT yeye peleke alama 3. Kwa hivyo mpira ya JKT na Fountain, mtu akipoteza hata points 2, sasa tutajua nani atakuwa ubingwa. Lakini lazima season ya mwaka hii lazima tujue champion kwa last game. Hata kama hiyo mechi ya Fountain na JKT imeisha, lazima watu washinde mechi ya mwisho alafu wapate ubingwa. So ligi imekamilika sana, timu zimekuwa ngumu, kila mtu anajiandaa, walisajili vizuri. So kwa hivyo ukikompare season zile zilipita na season hii, umeona si ndio sisi Simba Queens tumefunga mabao 7 mara mbili, lakini season zile watu walikuwa wanapiga 10 na 10 na. So kwa hivyo ligi imekamilika. Huwezi kusema kila mwaka mimi nitawapiga 7 10, mimi nitachukua ubingwa kila mwaka. Lazima upambane kama unataka kuwa ubingwa. Lakini msimu hii lazima champion ataonekana mwishoni, last game.
Okay. Labda mwalimu, wewe umefundisha timu za Uganda na timu za nchi nyingine na sasa hivi upo Tanzania, unaona kuna utofauti gani kati ya ligi yetu na ligi nyingine?
Ligi ya Tanzania iko na professionalism sana. Kwa hivyo tuna ma professional tofauti na Uganda. Uganda unaweza kuona kama timu kama 12 hazina hata professional moja, wanachezea na wale local players. Lakini hapa tuko na maprofessional kutoka Kenya, Ghana, Zimbabwe, Nigeria. So kwa hivyo Congo, kwa hivyo ligi ni professional. Serengeti Women's League iko professional sana. Ukiwa na wachezaji kutoka different countries, hiyo ligi inakuwa ngumu sana. Kwa hivyo tena na kingine, huko Uganda tunachezesa watoto ya shule sana. Hapa tuna senior players. So kwa hivyo ligi inakuwa ngumu sana. Na kingine huko Uganda tunacheza, tuko na timu chache outside Kampala. Timu zote ziko Kampala. Hapo natembea Mwanza, Arusha, Lindi, Iringa, so Dodoma. Unaona hii ligi ni ngumu sana.
Labda kwa upande wako wewe unahisi kifanyike nini ili kuongeza ubora huu sasa ili ligi ya Tanzania ionekane kuwa ndo ligi bora Afrika? Ni kitu gani kifanywe au kiongezwe?
Mi nafikiri Federation TFF ikiongeza timu zikuwe kama timu 15, tutapata wale wachezaji watapata na chance ya kucheza mpira mingi, na mchezaji akicheza mpira mingi anabadilisha nani talent yake. Lazima ana improve kwa talent kama amecheza mpira mingi. Lakini msimu hii timu zimekuwa ndogo sana, unacheza mpira 9, first round imeisha. So kwa hivyo kuna wachezaji wengine hawajapata chance ya kucheza. Na kingine wakiweka ile FA Cup, unajua hata tuna wachezaji tunda groom Kama uko na wachezaji young players under 17, lazima ukipata hiyo FA unawapatia mechi zingine wacheze, wapate nafasi ya kucheza. So kwa hivyo wakiintroduce kikombe chingine kama FA ya women itakuwa nzuri sana na mpira itapanda juu. Kwa hivyo wachezaji watacheza mpira mingi sana, lakini hapa tunacheza ligi pekee na huko naenda kupambana na timu kama Kampala Queens kutoka Uganda, wanacheza, wako na vikombe vitatu, wanacheza ligi, wanacheza FA, wanacheza Mama Baker Cup. Kuna bibi moja alianza mpira UG, wanacheza hiyo kombe tena. Sawa, kwa hivyo hao wanapata na chance nyingi ya kucheza, hapa tunacheza mpira mchache.